Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa tena kwa mara nyingine, nataka tuzungumzie hii issue ambayo imejitokeza this time around bwana, inahusiana na mtu mzima Baba Levo pamoja na Harmonize Konde Boy. So ni kwamba bwana Baba Levo na Harmonize bwana, tunaona kwamba Baba Levo kama kawaida ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsema sana Harmonize kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na this time around ni kwamba ameigusia tena album ya Harmonize kwa mara nyingine akiwa anaikandia kwamba haijafanya vizuri, album mbovu na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo kila siku anavizungumza. Sasa this time around ni kwamba kupitia Insta story yake na posti ya kawaida, yani ameposti Insta story and then akapiga screenshot, akaja tena akaposti katika posti ya kawaida hapa, alafu vyote vinahusiana na moja kwa moja, inaonyesha kabisa kwamba ni wazi hii bwana inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, sorry, inahusiana of course na anamsifia Diamond Platnumz kama kawaida, lakini anamkandia Harmonize Konde Boy. Sasa humu bwana ameandika kwamba wakati nawaambia albamu ya Kalindage ni mbovu, mlibisha na kunishambulia, kiko wapi sasa? Ameandika hivyo Baba Levo. And then hapa chini katika caption bwana akaandika kwamba pamekuwa kama hakuna kilichotokea, naweka kumbukumbu sawa, Kalindange tangu afukuzwe Wasafi hana ngoma iliyofikisha views 20,000 YouTube. Kama ipo nionyesheni. Sasa views 20,000 ziko kibao. Hiki hapa amekosea kuandika, labda alikuwa anamaanisha kwamba views milioni 20 YouTube. Lakini ukiachana na hilo, akaja tena akaandika kwamba kwani Kalindange ni nani? Ameandika hivyo akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa watu wakaja wakaweka hapa maoni yao kuhusiana na hii situation. Kuna watu hapa wamekuja wameweka comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Johanna Princess ameandika kwamba bwana, sasa shida yako iko wapi? Hata kama hajafikisha wewe unamlisha au kinakuuma nini? Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, unajisikiaje kumuita mwenzako mpumbavu hata kama unatetea ugali ila hii imezidi. Huyu anaitwa Elufu Munango amesema. Huyu hapa Juma Lokole akaja akacomment hapa, tumekubali baba. Kuna mtu hapa anaitwa Bale Gaddafi 07 amesema bwana, imekuwaje tena Mama Levo? Kuna mtu hapa anasema bwana, nipe mkono tushindane. Mtu anajiita hivyo ameandika bwana, tupo busy na bei za vifaa vya ujenzi, tuache kidogo, maana mimi nipo hapa dukani nataka kufa. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Yanga Formalita Tanzania 255 ameandika bwana, acha kumwandama mwenzio, wanaume kamili hawako hivyo, jitafakari. Kuna mtu mwingine anaitwa King Mapesa underscore amesema kwamba bwana, wewe tangia uanze mziki umesha kufikisha, ulifeli maisha ukaona uwe chawa na uko pia utafeli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mtapata tabu sana kwa Konde, jeshi la mtu mmoja. Kuna mtu mwingine hapa anasema kweli baba. Kuna mtu anaitwa Engineer Junior underscore amesema bwana, hivi kujitoa Team Diamond nafanyaje? Ameandika hivyo huyu jamaa. Kama nilivyosema ni kwamba kwa mujibu vitu vinavyozidi kuendelea ni kwamba watu wengi sana inaonyesha kabisa wanaanza kuhama WCB, kama vile alivyosema Rayvanny katika ile voice note ambayo ilivujishwa na Harmonize siku ile pale airport, na ndo hivyo vitu vimeanza kujitokeza hapa. Tunaona kabisa kwamba watu sasa hivi wanaanza kuhama WCB taratibu. Hii ni kama comment ya 4 hivi katika comment ambazo nimeshawahi kukutana nazo, kwa sababu hata hapa pia katika channel yetu tunavyopost video na kuta watu wengi sana wanasema bwana, mimi pia nilikuwa shabiki wa WCB lakini sasa hivi nimejitoa huko. Ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakihama kwa namna moja au nyingine. Hapa anaitwa Bonchua underscore Kaziwa amesema bwana, acha ujinga, ongelea show kubwa aliyofanya King Ibra, hujawahi fanya wewe pamoja na wengi na wajinga wenzio. Leo umekurupuka kuongea album, ongelea show, ulizani itabuma. Time for Konde Gang mzee. Mzee kajitawaze ndo uje utuambie kitu. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo. Yeah, of course tunajua kabisa kwamba katika vitu ambavyo ni latest, ukiwa unazungumzia vitu ambavyo ni latest ambavyo vimefanyika na Harmonize Konde Boy, Huwezi ukazungumzia album sasa hivi kwa sababu baada ya harmonize kutoa album ameshafanya matukio mengi sana ya kuyazungumzia. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja kugusia tena album ujue kabisa kwamba amekosa cha kuzungumza ambavyo vimetokea lately. So kitu ambacho kimehappen hapa ni kwamba juzi tu hapa juzi jana, ni sio juzi ni jana, ni kwamba Harmonize, Konde Boy na Ibra bwana wamefanya show kule Mtwara na show imeenda vizuri. Kwa nini hajazungumza lolote kukandia ile show? It means kwamba show ilikuwa ni moto balaa, yani ili took over the internet. Lakini pia vile vile ni kwamba amekosa cha kuzungumza sasa, ameanza kugusia vitu vya zamani ambavyo sasa hivi watu walishaanza kuvipa watu walishaanza ku let it go, yeye ndo anaanza kuvizungumzia kwamba mambo ya album na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba amekosa point. Lakini ukiachana na hilo, kuna mtu hapa anaitwa Rafiki Official ameandika kwamba bwana, hujaulizwa lakini sasa unafikiri sisi tutataka views wa kucheat? Ameandika hivyo. Of course tunajua kabisa kwamba siku hizi bwana mtu YouTube bwana wana promote video na of course watu bwana wanabutua ma views kibao. Kwa hiyo siku hizi YouTube bwana sio kwamba watu wameipa uzani sana katika suala zima la views kudetermine kwamba msanii anafanya vizuri. Kuna mtu mwingine anaitwa Mbogo Saido ameandika kwamba bwana yako imefikisha 100,000, iliyofikisha 100,000 iko wapi? Mr. Tairo anasema kwamba kwa wale wanaopenda, okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu amesema bwana amejaribu kupromote lakini wapi, maskini Kalindange. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika wewe, huyu kaja kamdondoshia mitusi mizito, ngoja tuiache. Kuna mtu hapa anaitwa Liverpool Family 1892 amesema kwamba ila nimeamini kwamba watu wanachuki sana na watu, yani utakuta mtu anakwambia Harmonize usiweke nyimbo hata moja. Kuna mtu hapa anaitwa Shadrack Lisan amesema kwamba bwana kaka, umerudi bongo. Umerudi bongo nini maana yake? Kulikuwa kumepoa huku hatari. Ameandika hivyo. Of course unajua kwamba Baba Levo bwana alikuwa Kenya, kuna issue alipata, lakini na vitu vingine kama hivyo. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Deus Mwaka amesema kwamba bwana kwa vitu okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Yusuf Sudi Fundi amesema bwana sema unataka kiki ndugu yangu, kweli ndio huo. Yeah, of course unajua kabisa kwamba Baba Levo bwana amesema kwamba anataka aachie album. Sasa ili apate attention, naona ameamua aanze kumzungumzia vibaya Harmonize ili apate kuzungumziwa na yeye, apate interview kama kawaida yake na vitu vingine kama hivyo, alafu aweze kuachia hiyo albamu yake ambayo amedai kwamba anataka kuiachia. Na hivi karibuni tu amedai kwamba kuna ngoma mpya tena anataka iachie kwanza ngoma, watu wa subscribe channel yake, wakifika laki ndio aachie hiyo album. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hili swala unalizungumziaje? Na wewe je, unazungumziaje kuhusiana na mafanikio au unazungumziaje album ya Harmonize ambayo imeshatoka hivi kama wiki kadhaa zilizopita? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.